Yalikuwa ni majira ya saa 4 za usiku. Kulikuwa kuna wezi wawili waliokuwa wakipanga kumwibia mkulima na walifanikiwa kubeba kiroba cha maembe cha mkulima huyo.
God have mercy upon us.
Sasa kutokana na ugumu wa hali ya maisha, yule mkulima alijisemea kimoyoni, hawa leo watafurahi, nitawafukuzia peke yangu kama nilivyolima hayo maembe. Aliwafukuzia mpaka wale wezi wawili wakaona huyu mkulima atatupima suti, inabidi tutafute sehemu tujifiche. Kuna mlango ulikuwa wazi bwana. Wale wezi wawili walipitiliza ndani hata kujua ni nyumba ya nani. Sasa kwa bahati mbaya waliangusha maembe mawili mlangoni wakati wanaingia kwenye nyumba ya watu, na yale maembe ndio yaliyomjulisha kuwa mkulima yule maembe yake yapo ndani ya hichi chumba. Ila alikuja kushtuka kuona juu ya mlango imeandikwa ni chumba cha kuhifadhia maiti, yani ni mochwari. Akaona he, hii balaa, yani marehemu leo ametamani maembe. Aliondoka spidi na wala hakugeuka nyuma. Sasa wale wezi ndani walikuwa hawajui kwamba jengo hilo la kuhifadhia maiti lina mlinzi. Sasa walivyoona kuna utulivu, wakaamua waanze kugawana maembe yao. Yale makelele sasa ndiyo yaliyomuamsha yule mlinzi kutoka kwenye usingizi mzito, na kutokana na wenge alisikia tu hii yako, hii yangu, hii yako, hii yangu. Alitoka spidi kwenda kwa dokta wa zamu kwamba kumwambia, bwana huko kwenye chumba changu cha kazi cha kuhifadhia marehemu kuna ibilisi na malaika wanagawana maiti. Dokta akamwambia, wewe usinitanie, acha upuuzi, twende. Kwenda wanafika tu mlangoni wakasikia tuna yale mawili tuliyoyaacha, inabidi nayo tukagawane. Dokta na mlinzi kusikia hivyo walikimbia hiyo spidi. Nani sasa ambaye anataka vipimo vya suti? Sema tuvumiliane tu, tuwe kama mke wa mlevi. Imeisha hiyo.